Nipo na Lina Yanga. Pia kuna shabiki kama ulipitia pitia kwenye channel zetu huko, alikuwa analalamikia baadhi ya mashabiki wenzie kumhujumu, na maanisha wa Yanga. Kuna shabiki mkubwa wa Yanga, maana mashabiki nyinyi mnajuana wenyewe.
Sasa ndo umtaje nimjue.
Kumtaja itakuwa kama unapitia pitia channel yetu utamuona kule. Alikuwa analalamikia baadhi ya mashabiki wenzie kumhujumu, kwa maana kuna safari ya Zanzibar alitakiwa naye aende, hajakwenda. Kuna mashabiki fulani utaona ndo wale wale wakina mwalimu, utakuta kuna mwalimu, kuna kigelegele, kuna yani baadhi ya mashabiki mnajuana wenyewe. Hilo kwa upande wako wewe pia haijawahi hujawahi kujisikia vibaya kwamba mimi pia baadhi ya sehemu huwa siendi, lakini mimi pia ni shabiki mkubwa?
Let me tell you. Mi what ninachojua sijaenda Zanzibar, sijaenda mkoani. Mimi what I know naipenda Yanga yangu. Sija kwamba mtu akuniambia kutoka huku nyuma au uongozi ukasema Lina nakulipa ufanye kazi fulani. Hapana. Siendi Zanzibar, wakienda kufanya hamasa zao wasiponiita, wasiposema Lina njoo, siendi. Mfano kama Zanzibar mimi if I could not be sikuwa busy, ilikuwa inabidi niende, ningepanda boat, nisingeenda na wao. Ningepanda boat nikaenda zangu Zanzibar na mimi wakaniona watu kwamba nilikuwa Zanzibar, ingawa sijafanyaje, sijaitwa na uongozi. Mimi hayo haimati kwangu, hata waende sijui Ulaya, sijui nini, wasiponiambia kwamba Lina wewe ni shabiki unatoa support mchango, mimi hapana, I don't matter. Mimi kinachoniunganisha ni Yanga. Yanga ina herufi 4, lakini ni yenye thamani sana. Ndio imenifanya mimi leo naitwa Lina Yanga. Ni Yanga, sio uongozi wa Yanga, kwa sababu anytime T wanaweza karibu wakatoka uongozini, anytime T hao mashabiki wanaweza wasiitwe, anytime T. Yani inabidi uishi kwenye kujiamini wewe kama wewe. Fanya kitu for your sake. Sio kwamba kwa kujalisha mtu anaona au fulani. If mtu ataku appreciate, atakwambia Lina nimekuappreciate unachokifanya. Asipoku appreciate, yani usibaze naye, yani wewe usinungunike naye, kwa nini hujaitwa Zanzibar, kwa nini hujaitwa kwenye vikao vya Yanga? No, usilalamike. Wewe umeenda kwa ajili ya maslahi ya Yanga. Pambania Yanga yako whenever it is possible. Kama ni kwenda uwanjani unaenda, wewe ni mwana Yanga unajulikana. Kama wewe ni mwanachama unalipia kadi yako, ni moja ya contribution. Kama mkoani ya safari zikitokea unaenda, huo ni mchango tosha. Kwa hiyo sio lazima mpaka uitwe kwenye hamasa. Vitu vingine yani havina umuhimu hata usipofanya. Mimi navonaga normal. That's why mimi siongeagi kwamba sijaitwa Zanzibar au sijaitwa kwenye hamasa fulani ya Yanga. Mimi siongeagi. Hata kwenye happy birthday ya GSM mimi cha maajabu I was busy, sikwenda. Lakini nitamani kwenda. Yes, kwenda. Lakini unabidi kuna vitu vingine.
Kwenye matawi kufunguliwa pia sijakuona, sikuoni.
Yes, hujaniona. Kwa sababu unakuwa busy muda mwingine unahitaji ufanye kazi shughuli zako zingine. Kwa sababu sisi hatulipwi. Tungekuwa tunalipwa ndio ungeona time T tupo na Yanga.
Lakini inasemekana kuna wengine mara tiketi zinatoka za free, kuna hizi jezi mpya zinazotoka, kuna wengine wanafaidika na
Wenda mimi sijui wapo wanaofaidika, but mimi sifaidiki na chochote. Nina kama GB 64 anavyosema. Mimi uongozi wa Yanga sifaidiki nao chochote, kwa sababu mimi nimeenda kwa ajili ya maslahi ya Yanga, naipenda Yanga, naipambania hivyo hivyo hata kama sipati kitu. That's why unaona kuna vitu vingine inabidi uviadmit, usivifanye, ubase na vitu vya msingi vya kutafuta kipato chako ili uweze kwenda uwanjani, uweze kusafiri kwenda mkoani, uweze kununua jezi, because no anyone will support you.
Bwana Lina anasema wherever it is possible. GB 64, umelipokeaje swala la Rais Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu vya Afrika? Umelipokeaje wewe kama shabiki mhamasishaji wa Simba Sport Club kutokea Unstoppable hapa Karume?
Kile cheo kwanza, big up, big up kwa Tanzania, umeelewa eh? Kwa sababu kumpata kiongozi ambaye atakuwa ni mwenyekiti sawa wa umoja wa vilabu sawa eh? Kwa hiyo ametokea Tanzania, kwanza ni sifa kwa nchi, ni sifa kwa ligi yetu, inaonyesha kabisa jinsi gani ligi yetu kweli ni namba 5 na mpira wetu umerise na kavu sasa hivi na FIFA wanaimulika Tanzania, na ndio maana unaona viongozi wengi ashatokea Babla mpaka Try Again ashaenda kufanya shughuli za FIFA. Babla mpaka leo yuko anafanya shughuli za kafu kama mjumbe wa kamati ya mashindano ya mpira wa wanawake Afrika, na vile vile ni makamu rais anakaimu sawa wa kamati ya mashindano yote ya kafu. Kwa hiyo unaona jinsi gani sawa, na injinia naye amekuwa ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu, kwa sababu kuna vitu vingi anatakiwa afuatilie sawa, anatakiwa afuatilie Haki za vilabu vyetu hivi barani Afrika kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye CAF ni maslahi yetu. Sawa, kuna mikataba CAF wanaingia, lazima tuwe na watu ambao watatusemea. Kwa mfano hili swala la udhamini, yule 1xBet yeye ameweka kipengele mle kwamba haitakiwi timu yoyote inapoingia 16 bora, sawa eh? Yaani kwamba aweze kwenda na mdhamini yoyote ambaye anahusiana na masuala ya kubashiri. Ule unaonekana kabisa bado anatuletea Uafrika Afrika. Sawa, unapozungumzia ligi ya Uingereza, wakati Barclays anaidhamini ligi ya Uingereza ya EPL. Umeelewa? Barclays ni benki, lakini Liverpool alikuwa anavaa Standard Chartered, nayo ni benki. Mbona hakuambiwa avue? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini yeye sasa unapoenda kule utakiwi uweke mbeti wala utakiwi uvae nini SportPesa. Yaani kampuni wala 10xBet utakiwi uvae kwa sababu kule kuna kampuni ya 1xBet. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani kwa watu wanafanya nini? Wanatukandamiza. Na vile vile haki za matangazo. DStv analipa hela chungu mzima, lakini unakuta hakuna timu yoyote inayolipwa kiasi chochote. Zaidi wewe mpaka uingie makundi ndio ulipo, ukiingia robo ndio ulipwe. Umeelewa? Lakini hawa wasioingia wanalipwa na nani? Na wakati mechi zao zinaonyeshwa na DStv. Lakini tunaona kwenye ligi yetu TFF hapo watu si wanalipwa, kila mtu analipwa. Umeelewa? Kutokana na haki za matangazo kila mtu anachukua milioni 500. Lakini CAF, kwa nini CAF hawazilipi hivi vilabu? Haya yote sasa ndio engineer ameteuliwa aende akasimamia haki za nini? Haki za hivi vilabu. Kwa hiyo hichi cheo ni kizuri na sometimes sema kina disadvantage yake. Disadvantage ya hichi cheo inaweza ikapunguza ufanisi wa utendaji kwa upande wa Yanga katika klabu.
Katika klabu.
Na hii nimeona kwenye preparation ya hii mechi ya National. Preparation ilikuwa iko chini sana. Umeelewa? Kwa sababu engineer alikuwa yupo, engineer amerudi kama jana yake, mechi inachezwa kesho yake. Kwa hiyo preparation sidhani kama wale waliokuwepo wanaweza wakatoa great effort kiutendaji, yani wakatoa good efficiency management kiutendaji kuelekea katika mechi husika, kwa sababu mechi za klabu bingwa sawa ni mechi ambazo zinachezwa ndani na nje. Umeelewa? Sasa nani anayejua hii kutenda? Ndio maana unaweza kukuta mechi ya National Yanga amepoteza matokeo kwa sababu hiyo, kwa sababu yeye muda wote alikuwa na focus na haya masuala, anarudi kesho yake ndio nini, ndio mechi. Kwa hiyo preparation haikuwa nzuri.